E bwana, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Ukiachana na masuala ya ubingwa kwa maana ya Dar es Salaam Young Africa tayari anaunyemelea, bado kidogo tu atwae ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara NBC. Sasa hivi kuna vita nyingine mpya, ni vita ya mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara NBC kwa msimu huu wa 2023 2024, Stephane Aziz Ki akiwa na mabao 15 na asisti 7, lakini pia Feisal Salum Abdalla Feitoto kafunga leo dakika ya 19 dhidi ya Mtibwa Sugar, hivyo na kufikisha mabao 15 na asisti 6. Feisal ana mabao 15 asisti 6, lakini pia Stephane Aziz Ki ana mabao 15 na asisti 7. Ni katika mbio za kunasa kiatu cha ufungaji bora, Feitoto anazidi kuonyesha uimara wake katika jezi ya Azam FC. Ikumbukwe alisajiliwa akitokea Dar es Salaam Young Africa, usajili ambao ulikuwa na utata mwingi, usajili ambao hadi viongozi wa juu waliibuka hadharani na kusema kwamba Dar es Salaam Young Africa wamwachie mchezaji huyu akacheze Azam FC. Hivyo Azam FC wanajivunia kuwa na Feitoto ambaye yupo kwenye kinyang'anyiro cha kupata kile kiatu cha ufungaji bora kwa maana mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2023 2024. Je, ni Stephane Aziz Ki au ni Feisal Salum Abdalla Feitoto? Wananchi wanamwombea Azizi aweze kutoa kiatu hichi cha ufungaji bora. Nani hasa anaenda kukitoa? Ni mwishoni mwa msimu tunaelekea, na Feitoto tayari anaonyesha makali yake, anaendelea kufunga katika michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara NBC. Tuandikie kwenye upande wa comments ni nani hasa atatoa kiatu hichi kwa namna ligi inavyoenda, lakini michezo iliyobakia. Salia hapa hapa, mengi utayapata hapa. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.